Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu usubscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa pili 2021, juma la 4 la Mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Waebrania 13 aya ya kwanza mpaka ya 8. Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Iigeni imani yenu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kiitikio. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Kiitikio. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake, na kuniinua juu ya mwamba. Kiitikio. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe. Kiitikio. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Injili inatoka Marko 6 aya 14 mpaka ya 29. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaza. Akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema, ni Eliya. Wengine walisema, huyu ni nabii au ni mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkata Yohane akamfunga. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo nduguye, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asimpate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu. Akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha.
Hata alipotokea siku ya kufa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia, akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma maaskari, akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Injili ya Bwana. Mtakatifu Agata, Bikira na mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.